Vile vile Baba Paroko wa parokia Bagamoyo pamoja na Padre Bayo kwa kuendelea kutupokea, kutujali, lakini vile vile kuendelea kutufundisha mambo mbalimbali ya imani katika Ukristo wetu ulivyoingia hapa nchini kupitia bandari hii ya Bagamoyo. Tunawashukuru sana Baba Paroko na Baba Bayo kwa ukarimu wenu wa daima. Baba, asante sana. Napenda kutambua uwepo wa mapadre mlioko hapa. Naomba kwa umoja wenu mapadre wote msimame. Asanteni sana mapadre. Napenda kutambua uwepo wa watawa waliowasindikiza niliwawekea eneo hili, naona wengine wamekaa hata kule nyuma. Naomba vile vile msimame watawa wote wa kike na wa kiume. Asanteni sana. Sijawasahau mashemasi. Safari hii imekuwa Beach Mass ya pekee kabisa, tumepata mashemasi wa kutosha kabisa. Mashemasi, asanteni sana kwa uwepo wenu kati yetu leo. Lakini vile vile tuna walezi walei, mama zetu, baba zetu wako huko wameketi. Naomba wote msimame. Tunatambua mmewasindikiza vijana, mmetuma na baba paroko kutoka parokia yenu. Naomba msimame vile vile, naona wengi wote pale mlipo. Tunatambua vile vile uwepo wa ofisi ya halmashauri ya walei jimbo, na atasema neno hapa. Mwenyekiti ana dharura, ameihamishia sikukuu ya vijana ulimwenguni katika sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme. Tunapata fursa pekee kabisa kujimwaga vizuri, kuto kuwazawaza tena, tunarudi parokiani, tunaingia Juma Kuu na nini. Basi sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme mara nyingi inaangukia Novemba. Basi tutajipanga vizuri, pengine kwa siku tatu mpaka kuelekea kilele cha sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme. Basi tumefanya mambo mengi ambayo yataashiria kuienzi sikukuu hiyo ya vijana, mafundisho mbalimbali ya imani, lakini vile vile maadhimisho ya sakramenti ya upatanisho, na mwisho siku ya kilele tutaadhimisha kwa misa takatifu. Utaratibu utaelezwa wakati unaofaa. Nataka niwadokeze hilo, tumepata ujumbe kutoka Baraza la Maaskofu. Mwenyekiti wa vijana hajakuwa pamoja nasi leo kwa kuwa vijana taifa leo na kesho huko Dodoma wanazindua rasmi eneo la pekee kabisa kwa ajili ya utume wa vijana katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo yeye ni katibu, amesafiri tangu jana kwenda kuanza uratibu huo. Hatimaye eneo hilo litabarikiwa leo na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma. Hatimaye taratibu nyingine zitafuata na tutaelezwa. Kwa hiyo tupokee vile vile jukumu la kuanza kupatengeneza kwa hali na mali sehemu mpya, eneo jipya la utume wa vijana taifa. Basi mimi sina la pekee zaidi ya kuwashukuru kwa mapaji ambayo mmemletea Baba Askofu, kwa namna tulivyoratibu mmeitikia nyote vijana. Basi tumemletea Baba Askofu, anajua yeye kwa kupeleka, hatuwezi tena kumpangia sema tunapeleka kwenye nyumba za vijana za malezi ya vijana walioitikia wito wa upadre, utawa na nini. Yeye mwenyewe ana maamuzi yake wapi aweze kuwapelekea.
Lakini sisi tumetimiza wajibu wetu na tumeleta zawadi zetu mbele ya Baba Askofu kama ishara ya Noeli ya vijana siku hii ya leo. Naomba basi nimkaribishe hapa mratibu wa walei aweze kuwaletea ujumbe wa pamoja ambao tunajumuisha walei.